Ebana.
Naomba jamani tueleweke.
Hakika kabisa.
Tujulikane sisi wakina nani.
Ao henese.
Tuache kujificha.
Ndabonye.
Twende.
Kanisa, naomba nisikilize. Nina swali nataka kuuliza. Nawe ndugu unisikilize. Nina swali nataka kuuliza.
Wewe ni nani?
Upo kanisani lakini uongo ni wako.
Wewe ni nani?
Oh, mbona tukuelewe?
Wewe ni nani?
Unaimba kwaya lakini uzinzi ni wako.
Wewe ni nani?
Oh, badilisha tabia yako.
Wewe ni nani?
Ukiwa kanisani Yesu unamuweka moyoni. Ukifika nyumbani Yesu unamuweka pembeni. Ukiwa kanisani Yesu unamuweka moyoni. Ukifika nyumbani Yesu unamuweka pembeni. Kanisani Yohana, nyumbani ya Sumani wewe.
Wewe ni nani?
Ndugu yangu, hatukuelewi kabisa.
Wewe ni nani?
Majina yako nayo yanabadilika kila wakati.
Wewe ni nani?
Sasa tukuite ndugu yangu nani?
Wewe ni nani?
Tabia zako nazo hazieleweki.
Wewe ni nani?
Hata ukija kanisani kazi ni kuomba namba za wanawake.
Wewe ni nani?
Wewe kijana, badilisha tabia yako.
Wewe ni nani?
Nenye mabinti sikilizeni.
Wewe ni nani?
Kwa nini mnakubali kutongozwa na kila mwanaume?
Wewe ni nani?
Yaani mmepewa na majina eti ni wakina cha wote.
Wewe ni nani?
I say.
Wewe ni nani? Eleweka wewe ni nani?
Ujulikane.
Ujulikane kanisani.
Eleweka.
Eleweka wewe ni nani?
Ujulikane.
Ujulikane kanisani.
Tabia zako.
Tabia zako za nyumbani Isiwe tofauti na kanisani.
isiwe tofauti. Tabia zako.
Tabia zako za nyumbani Isiwe tofauti na kanisani.
isiwe tofauti. Eleweka.
Eleweka.
Ebana Erikie, nasikia una ujumbe na watu wako hawa hapa, unawaambiaje?
Eleweka wewe ni nani? Ujulikane kanisani.
Hakika haueleweki kabisa.
Eleweka wewe ni nani?
Tabia zako ziko tofauti na wateule wa Bwana.
Ujulikane kanisani.
Tumechoshwa na tabia zako ndugu yangu.
Za nyumbani zisiwe tofauti na kanisani.
Kwa nini hautaki kubadilika? Zile tabia zako za kanisani ndizo ziwe tabia za nyumbani.
Tabia zako Zisiwe
Maana nyumbani unakuwa mtu wa hovyo, lakini kanisani unakuwa mtakatifu. Oh, mpokee Bwana Yesu naye atakupa jina jipya. Hatimaye utaeleweka na kuonekana kuwa ni mteule wa Bwana. Haleluya. Yeremia, mwambie Papa Eligius ya kwamba vijana wake tumeinuka tena ili tuweze kuifanya kazi ya Bwana.